Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nakuletea moja ya klipu korofi chungu, lakini dawa ambayo huenda inaweza isiponye haraka haraka, lakini itaponya. Sifa sita ambazo lazima awe nazo zote au baadhi ya hizo lazima awe nazo mhubiri anayesomea uchungaji ama anayesomea uhubiri. Mhubiri anayesomea uchungaji ama anasomea uhubiri, anayesomea kuwa mchungaji mzuri au kuwa mhubiri mzuri. Sifa sita ambazo lazima awe nazo mhubiri, lazima awe nazo zote, au katika hizi sita haumkosi kuwa nazo zaidi ya 50%, yaani lazima awe nazo tatu kwenda juu. Mhubiri anayesomea kuwa mhubiri. Sifa ya kwanza, mtu ambaye huenda kusomea kuwa mchungaji huwa mara nyingi anakuwa na historia mbaya ya maisha yake, au wakati huo anaotaka kuwa mchungaji, kuwa mhubiri, bado anakuwa ana maisha mabaya ambavyo akiangalia kujisafisha vinahitaji muda mrefu. Hivyo hujitia moyo na maneno ya wafu wenzie, wafu wenzie wanaosema kwa kuwa umetubu tu, kwa kuwa umetubu Mungu ameshasahau, na sisi ni waovu, kila siku inabidi tuwe tunatubu. Kwa hiyo usiendekeze hukumu ulio nayo ya mabaya uliyokuwa unafanya nyuma au ya unayofanya saizi. Weke kubwa ukisema Mungu nisamehe. Hayo ni maneno ya wafu. Kutubu sio kunena. Kutubu ambako ulikosea kwa kutenda, lazima usahihishe kwa kutenda. Lazima utende kinyume cha ulivyokuwa unatenda. Ulitenda vibaya, utende vema. Hiyo ndo hata kama ukisema Mungu anakusamehe maovu yako yote siku moja, anakusamehe kwa imani kama unavyokiri kwa imani, lakini kithibitisho cha kwamba adhabu zilizokuwa zinastahili makosa yale kweli hauzistahili ni pale unapoanza kuishi kinyume cha yale, ndipo adhabu moja baada ya nyingine huitoa. Na ndio maana kuna maandiko yanasema hakusamehe maovu yako yote, hakuponya magonjwa yako yote. Je, kila wanaposomewa wagonjwa au unaposoma hayo maandiko, kweli watu walivyotubu tu, Bwana nisamehe, nisamehe, wakapata amani ya kipepo ile, wanasema nimepata amani. Amani yoyote inakuongoza kwenda kufanya kinyume cha uliokuwa unafanya mabaya, unaanza kufanya mema. Lakini unasema tumepata amani, unaendelea na mambo fulani yale yale ambayo ulikuwa unafanya, unasema nimepata amani, sasa Bwana ataniponya magonjwa yangu yote. Je, wanapona? Wanapona magonjwa yao yote? Hapana, wanakufa na magonjwa yao yote. Nini? Kutubu ni kuacha uliokuwa unafanya zamani, kuacha kwa matendo, na waliokuwa wanakuona zamani wanakuona kweli umeyaacha, na Mungu aliyekuwa anakuona rohoni na anakuona kweli rohoni toka kwenye mawazo yako ya ndani, kweli umeyaacha. Katika matendo, katika Yakobo 2 mstari wa 17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, mstari wa 18 sasa, lakini mtu atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Huyu Yakobo anasema mimi sitaonyesha imani ambayo haina matendo. Sitaonyesha imani ya kwamba nilikiri mbele ya askofu, mbele ya mchungaji, mbele ya mwinjilisti. Mimi nitaonyesha imani ya kwamba mimi sasa ni muamini wa Kristo.
Mimi sasa nimeokoka, mimi nitaionyesha imani kwa matendo tofauti yaliyokuwa natenda. Sifa ya kwanza ya wahubiri wanaenda kusomea uchungaji, anakuwa na historia mbaya au matendo mabaya, kwa anaona shortcut ni kusomea, kwa sababu kishakuwa tuna cheti na ukawa na hadithi nyingi za walimu wa chuo, za wanafalsafa, za wana mageuzi, basi wewe una uwezo wa kuhubiri. Kumbe una theolojia tu kichwani, una nadharia tu kichwani, una vitu ambavyo haviliki, una vitu ambavyo haviliki, maneno matupu. Watu wanasiasa wana maneno mazuri na mengi wanakoti kwenye Biblia, lakini hayabadili maisha ya mtu mhusika mwenyewe na watu wengine. Kwa hiyo mara nyingi ana historia mbaya au tabia mbaya ambayo ilihitaji muda mrefu kusafishika. Ilihitaji muda mrefu kusafishika, na angesafishika tu asingehitaji kwenda kusoma, watu wangeanza kupita alimopita. Muda hautoshi, lakini nikusomee baadhi ya watu ambao hawa ndio walikuwa wahubiri. Hawa wakusomea hawa. Kama clip itakuwa ndefu tutaigawanya. Tunahubiri kwa muda mrefu, huwa nahubiri kwa muda mrefu, na watu wanasema hubiri kifupi ili tu, wewe hujalengwa. Yani hatuhubiri, tunahubiri ili ikiwezekana tutatue tatizo kwa ujumla. Tunafahamu humu YouTube ni kutengeneza clip fupi ili uwe unapata viewers wengi na pengine wanaweza kukulipa, lakini si wengine hatuko huko kwamba unaweza ukalipwa kiasi gani. Tunajua unaweza ukaponya kiasi gani moyo wa mtu. Kwa hiyo ukiona clip zinakuwa ndefu na wakati mwingine tunashindwa kuzigawanya, tunajua watu watatazama, lakini tunashindwa kuzigawanya. Kwa hiyo ukiona ni ndefu, we jua kuna aliyelengwa, sio wewe. We achana naye tu, ishia njiani kwamba maneno mazuri lakini kirefu. Kiangalia hivyo ukabonyeza, naona tu kabisa huko dakika ya 4, alafu linakungoja pengine dakika 35 mbele 40. Wewe achana nayo, kuna waliokusudiwa. Sikia watu ambao baadaye walikuja kuwa wahubiri. Katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26 anasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kibali hiki sio kibali cha kuombewa, nataka roho ya kibali. Hiki ni kibali cha huyu mtoto anatenda mambo kwa ubora, kwa ustadi. Sikia sasa Samueli, ili tuelewane tu vizuri hapo. Sikia Samueli sura ya 12 mstari wa 3. Anasema, nami nipo hapa, basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za masihi wake. Naitoa ng'ombe wa nani? Au naitoa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi. Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yoyote. Uone hii ndio historia ya mtu anayeweza kuja kuwa mhubiri, na ndo maisha ya mtu anayeweza kuwa mhubiri. Mtu anayeweza kuwa mhubiri siye anayesomea, siye anayesomea. Watu ambao walisomea walipoitwa na Mungu kweli kweli, akina Petro katika Filipi 3 kwanza mstari wa 4 anasema, mimi nimesoma, mimi Farisayo wa Mafarisayo, lakini wokovu hauko hivyo. Nimehesabu mavi elimu ya kusomea Biblia. Sababu Farisayo ilikuwa ni elimu ya kusomea mambo ya dini. Kasema mimi nimehesabu kuwa mavi ili nimpate Kristo. Mtu hata kama alisoma tu, alisoma kweli kweli, alisoma lakini kwa kusukumwa tu na watu, akishafika mara anataka tu wokovu wa kweli, huwezi ukamwona anasifia elimu, huyu hajasoma ndio maana hana hekima, hajasoma. Sikia katika Luka, umuone mtu mwingine hapa, Luka 2 mstari wa 52. Muone mtu mwingine. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Nimekuwa mimi mara kadhaa kumpendeza mwanadamu sio kila naye kutuma sokoni, mwingine anakutuma barabarani, mwingine anakutuma anakwambia akakae kanywe pombe, kaibe, njoo uzini. Kupendeza mwanadamu sio kumfurahisha kila mtu. Kupendeza mwanadamu kwa lugha fupi ni kutenda mambo ambayo mwanadamu atavutiwa.
Kutenda mambo ambayo mwanadamu atavutiwa. Kama ni kupendeza kwa kufurahisha watu, basi Yesu mwenyewe kwa umri huu tayari anatajwa kwamba wazazi wake aliwahi kuambia kwamba kwa nini kunitafuta? Imenipasa mimi kukaa nyumbani mwa Baba, sio nyumbani mwenu. Lakini jambo la pili aliwaambia baba yangu na mama yangu ni hawa wanaonisikiliza. Hizo sio lugha nzuri zile. Aliwahi kuambia kina Herode mbweha, kamwambie yule mbweha, sio lugha nzuri zile. Kupendeza wanadamu sio kumfurahisha kila mtu katika uovu alionao. Kupendeza wanadamu ni kutenda mambo yanayokuzunguka wewe kwa ubora kiasi cha wanadamu kuvutiwa. Unamuona Yesu hapo anasema aliendelea kukua. Hawa ndo wanakuja kuwa wahubiri hawa. Hawa ndo wanaokuja kuwa wahubiri hawa ambao mwisho wa yote tunamkuta hapa lugha ile ile ya Samueli. Anasema hivi, mstari Yohana sura 8 sasa mstari wa 45 anasema nami kwa sababu, mstari wa 40 ngapi? 45, nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamsadiki? Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye kwamba nina dhambi? Unaona haya maisha, kukua kwake kuna historia nzuri, lakini bado anavyoendelea na utumishi wake una historia nzuri. Huyu ndo wanamshangaa hapa, sura ya 7 sasa mstari wa 14. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Mengine nimeshakusomea sana katika maeneo mengi. Kwa hiyo nenda katika Matendo 4 mstari wa 13 unaiona akina Petro pia wanasema hawa tunawajua hawajasoma, lakini ukifuatilia maisha yao hayana uchafu. Unaweza ukawa ulikuwa na historia chafu, sio tatizo, lakini unahitaji muda mrefu kusafisha historia yako, na vile unamopita kusafisha historia, vile ulivyopita ndimo utakamowasaidia wengi wenye historia chafu na maisha machafu kwa kuwawekea mifano. Ndo elimu. Elimu ni kutafuta role model. Wote hawa yani unakuta walikuwa na role model. Pengine Yesu tu peke yake ambaye ndo alikuja kuform, kutengeneza agano jipya, ndiye ambaye ndo role model, kwa sababu yeye ni Mungu, alikuweko kabla ametengeneza ma role model wengi waliowaongoza watu waliofanya vizuri. Kwa hiyo yeye ndo alikuja bila kusimamiwa na role model mwenzie, ingawa kulikuwa kuna Yohana aliyetangulia kusafisha njia. Kwa hiyo sifa ya kwanza hiyo, sifa ya kwanza hiyo, sifa ya kwanza, anayekwenda kusomea chuo ni mtu mwenye historia mbaya au tabia mbaya ambayo ilihitaji muda mrefu kusafishika. Sifa ya pili ni mwoga kuanzisha jambo, kuwa mpweke, si mtu wa uthubutu, si jasiri wala hana hodari. Kwa sababu hiyo hujua, huona kuwa unafiki ndiyo hekima. Kwa sababu hiyo hujua kuwa unafiki ndiyo hekima. Ni mwoga, si mtu wa uthubutu, si mtu wa uthubutu. Jaribu nikusomee kwa ufupi Galatia 2, Galatia 2, naanzia kuna moja. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso. Usikie, huyu ni Paulo. Kefa ndo aliyeachiwa kanisa na Yesu. Kefa ndo askofu, ndo mkuu. Uone hii tabia uwezi ukaikuta kwa mchungaji aliyesomea chuo. Hata kama mwanzoni kabla hajaenda kusomea alikuwa hivi, akitoka chuoni lazima aingiziwe unafiki ambayo ndo anaitwa ni hekima. Anaambiwa hiyo ndo tafsiri ya hekima. Kumbe uwezi ukasema Yesu hakuwa na hekima. Kwa nini aliuawa Yesu? Hivyo waliomuua walimuua kwa sababu wamefurahi sana, walimuua kwa sababu wamekwazika sana. Maneno ya kumwambia, akamwambia Herode mbweha.
Enyi wana wa majoka, Mafarisayo wanafiki. Zile lugha soma ukaone, walikuwa wafurahi. Walikuwa wafurahi. Yaani hekima sio kuzungumza maneno sio kwaza. Hekima ni kuzungumza maneno sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi, hata yakikwaza ila hayana mwisho wa majuto. Ndio tafsiri ya hekima. Sasa wakuta wao hata aone dhambi, aone uharibifu, aone mambo yanaharibika, anaanza kutafuta tuje tuweke kikao, tuje tuzungumze. Soma ukaone Biblia. Biblia sio ya vikao. Wahubiri ambao walihubiri hawakuwa vikao. Hawakuwa vikao. Hata akiwakusanya watu ni maonyo tu. Wako hadharani ni maonyo tu. Ni maonyo tu. Tena si maonyo, Yesu alikuwa mkemee Yohana, anamuita pembeni peke yake. Mkemea Petro anamuita pembeni peke yake. Pale pale anapokosea anakemewa pale pale. Na nitakusomea maandiko mengine yanayotaka tufanye hivyo. Hey, imeandikwa ndugu yako akikukosa naenda peke yako. Akikukosa wewe kwenye mambo yenu huko, lakini sio akimkosa Mungu mbele ya hadhara. Hapana, haijaandikwa ndugu yako akikukosa mbele ya hadhara, wewe nenda ukamuonye sirini. Akikosa peke yako huko, hakuna aliyeona, kamuonye, kamuonye, kamuonye peke yako. Akikosa mbele ya hadhara, sikia. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga huko, akiogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote. Ishia hapo, utaendelea kusoma. Nilimwambia Kefa mbele ya wote. Huyu ni Paulo. Kafuata baadaye sana, na baada ya kuwaudhi wanafunzi sana, lakini anamwambia Kefa mbele za wote, anashindana naye tena uso kwa uso. Hili sio sawa. Hili sio sawa. Huwezi ukaikuta hii kwa mhubiri aliyesomea. Huwezi ukaikuta hii. Tumepita kipindi cha corona. Gwajima tu ndo aliyeongea hadharani. Baadaye nikamuona na Anthony Lusekelo. Sasa baadaye, baada ya mimi kuongea kwamba jitokezeni nyie, ongeeni, corona inapromotiwa hii. Hebu promotini nyie kuhusu neno la Mungu na nguvu ya Mungu. Ongeeni, ndo baadaye nikaja kuona Anthony Lusekelo, lakini wengine tu iko tu imekaa ndani. Na uliyeongea sasa na ambaye sikukusikia, na sisi tuliongea hatukusikika tu, ukutazama tu, na wewe uliongea sawa. Na wewe uliongea sawa. Ili uliongea nini ndio maana ukusikika. Ndio maana ukuonekana. Haya, kama uliongea makubwa, uliongea makubwa ukusikika, na wewe ongera. Na wewe ongera sasa. Ongera, ongera. Ila nilimuona Gwajima. Gwajima amesoma hii theolojia. Kasoma sana masomo ya Biblia. Mfuatilie vizuri. Katika maneno yake tu, maneno akinyoka tu, akinyoka na wito. Wito tu wa Mungu ambao kaweka ndani yake. Si kwa amenyoka na wito tu ambao Mungu aweka ndani yake. Gwajima unaona anakuambia kwamba ndugu, swala si kwamba hujasoma. Swala si kwamba si hujasoma soma Biblia. Swala ulichopokea umekibeba vipi? Wokovu na Yesu huyu na maombi haya umeyabeba vipi? Haya yana uwezo wa kukufikisha kwenye maisha yoyote unayoyaona. Anahubiri wa aina hiyo. Huyo ni lugha ya kwamba anaviona kuwa mambo sio tu anaongelea pwani. Hekima gani? Tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tunapita mahali ambapo bila kelele, nakwambia, bila kelele za baadhi ya wale ambao mnajua waru waru. Ni kweli Rais Magufuli katumiwa na Mungu.
Kusimama upande wa kanisa. Lakini naamini Rais Magufuli kuna watu aliwasikiliza wakamtia nguvu kufanya maamuzi aliyofanya. Narudia tena, ni kweli Magufuli alitumiwa na Mungu, alitumiwa na Mungu kufanya maamuzi aliyofanya. Na thubutu kusema naamini Rais Magufuli kuna watu aliwasikiliza, alisikiliza speech zao, alisikiliza yani wameongea, wamefafanua kuhusiana nini kiko nyuma ya corona, nini ni hatari ya kuiga kila kitu ambacho wenzetu wanafanya. Yalimtia nguvu katika yale ambayo Mungu aliweka moyoni mwake kwamba okay, sasa mimi naongea hivi, sisi mwelekeo wetu utakuwa hivi. Magufuli hakutiwa nguvu tu na maombi ulioomba wewe ya kinafiki, ya kinafiki, ya woga. Najua nikiongea watasema nimefanya mzaha, nikiongea watasema napingana na wataalamu, nikiongea ndo chuo cha Biblia kilichofanya kinakusaidia kuwa mnafiki, kuwa mwoga, mtu ambaye hauko tayari, si mtu wa uthubutu, sio mtu wa uthubutu. Ndo kazi ya chuo cha Biblia, ndo kazi. Tumeshaona wengi ambao kabla hajaenda chuo ni machachari, moto unawaka, shatoka chuo wanamtuliza. Wanamtuliza. Ni vigumu sana, ni vigumu sana mpaka mwingine unaweza ukawa unashangaa tu, unashangaa kina Gwajima utaona tu ni machachari kasoma, ni machachari. Unashangaa sana. Wako akina Kulola walipelekwa vyuoni machachari mpaka chuo kilikataa kupanda. Nadhani mnaofuatia historia zao, kama alikuja kusoma baadaye sawa, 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 lakini mwanzo kiligoma kupanda. Na hata mwisho unamwona Kulola kuhubiri, alikuwa shughuliki na theolojia. Unaona tu muda wote anashughulika na dhambi. Shughulika na dhambi. Askofu tu wenyewe alikuwa analazimishwa tu, lakini yeye alibaki tu na wito kamili wa Mungu ndani yake. Sikia maandiko, Timotheo 5 mstari wa 20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Ndugu yako akikosa, we kuongelea pwani tu, unajua ndio hekima. Haya maandiko naweka wapi? Nimesomea mimi ni dokta. Dokta wa unafiki, ndio maana alinafiki kweli. Nafiki, unaona mambo yanaharibika, huko unakula na mke wako, huko umejifungia ndani. Kazi ya mhubiri ni nini? Kazi ya mhubiri, mambo yanapoharibika, apaze sauti, apige kelele. Ndivyo Isaya anasema, pigeni kelele, Isaya 58, pigeni kelele, waambieni Israeli. Magonjwa, unajua magonjwa yanasababisha na dhambi. Piga kelele magonjwa yanapoenea. Lilo linaenda kwenye mauti. Lioga wewe. Lioga kufa. Binafsi. Unapenda maisha yako kuliko maisha ya kondoo. Kwanza mwenyewe si kondoo, utapendaje kondoo? Tatu, hapendi kuongozwa, kusimamiwa au kuelekezwa. Mtu ambaye huenda kusomea hapendi kuongozwa, hapendi kuongozwa, kusimamiwa, kuelekezwa. Huona kuwa kusoma au kuitwa mhubiri ndio njia fupi ya kuwa juu ya watu. Hapendi kuongozwa. Ni mtu wa malalamiko, lalamiko. Huduma yangu ina huduma yangu, huduma yangu, mimi huduma, mimi napigwa vita, mimi nina huduma kubwa, lakini napigwa vita, nina huduma. Hapo anakutana na washauri, wanamwambia kwa huduma hii nenda kasomee. Akitoka kusomea moja kwa moja akapewa kituo. Sababu nasikia kuna makanisa ukitoka kusomea umefuzu, unaweza ukaanza kanisa. Fuatilia. Hapendi kuongozwa, hapendi kusimamiwa, hapendi kuelekezwa. Nimekaa miaka 3, watu walikaa miaka 40 anaongozwa tu. Mpaka historia ya maisha yake ikawa na mvuto, watu wakawa wanaenda kujifunza kwa sababu ya maisha yake, au baada ya role model wake kuondoka.
Hao watu wakaanza kuonekana tena. Hao ndio huduma ambazo zilikwenda miaka zikawa na baraka na wakamaliza na baraka. Sio kwa mwenye kiburi tu, mchungaji kiongozi anapiga huduma vita, anatafuta mwingine sasa. Tafuta mwingine, na mimi sasa nimeona nianzishe huduma yangu. Na mimi sasa nimeona nianzishe huduma yangu. Una kiburi. Anzisha huduma yako sasa, nenda tu mlimani, safisha historia yako iwe safi. Tuvutwe na historia yako. Naenda chooni. Sasa nimemaliza degree ya pili. Ya nini? Ya unafiki na uoga na kuwa na roho mbaya. Sikia watu hawa. Hesabu 16. Basi Kora mwana Ishari, usikie. Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohati, mwana wa Lawi, akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Peleti, waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Wakamwambiaje? Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akaporomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Fanya neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele ya Bwana kesho. Kisha itakuwa kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi, enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu hii, usikie, mwataka na ukuhani pia. Haijatosha vile Mungu alivyowafadhili, vile Mungu anavyowabadilisha tabia, vile Mungu anavyoongoza, mwataka na ukuhani pia. Hii ndio njia ya kutaka ukuhani, kuchoka kuongozwa. Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, ni nani hata mkamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi. Ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Wanarudia tena hilo neno, hatuji. Wanayo lugha ya kiburi. Musa akawatoa wapi? Kawatoa wapi? Hata kama hajawatoa wapi, kundi lile la Musa linatamaniwa na mataifa mbalimbali kwa jinsi Musa alivyoongoza ile kundi likawa na mafanikio yale. Wanaochoka kuongozwa, wasioongozeka, ndio wanasema wewe umeshakuwa msemaji peke yako muda mrefu. Endelea kusoma hapo chini, unaona akina Joshua wenyewe wanasikiliza ya Musa tu mpaka Musa anaondoka. Joshua ndipo anakuja kusimama kwa roho ile ile, kwa nguvu ile ile. No, nitachelewa na wito. Huwezi kukaa chini ya mhubiri wa mwenye moyo wa Mungu akaua jambo fulani lilo ndani yako. Atadhibiti tu usitoke pengine kwenda kuwa askofu mwenyewe. Atadhibiti tu, lakini tu hakuna atakachoachilia, ila tu sio kile utakapotaka kwenda kuhubiri atakuruhusu. Hata kisha ameangalia umefanya kazi vizuri, umezalisha chakula cha kutosha kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako, na ndipo unaenda kuhubiri na njia zako zimenyoka. Sasa ile mivivu ya kazi, mivivu nasema nina wito, nina wito.
Ndio maana baadaye ninajikuta nimeenda chuoni, sababu ile ndio shortcut ya mivivu ya kazi, ambayo ni pointi ya ngapi hapa? Pointi ya 4. Wanaokwenda kusomea kazi kwa asilimia kubwa ni wavivu wa kazi. Andiko anasema asiyefanya kazi na asili, sio akasomee. Wavivu wa kazi, wavivu wa kazi. Wathesalonike hapa Paulo mhubiri ambaye kwa kweli ndo walikuwa wahubiri hawa. Hawa hata kama walisomea, walivihesabu mavi, hawakuamua kutumia kabisa zile elimu. Wanasema tulisoma kipindi cha ujinga. Ni kweli baadhi ya maelezo na usomi na ujanja ule ule ukuta kwa walimu wa vyuo uliwasaidia sana kina Paulo, uliwasaidia kujua hila, ujanja wa wahubiri waliosoma. Sio walitumia uhubiri ule kuongoza watu. Kuongoza watu hakusomewi. Kuongoza watu hakusomewi. Ni unaonyesha mfano ulivyobadilika. Narudia tena, kuongoza watu hakusomewi. Usome Biblia hii wewe. Uone chuo cha Nabii Elia, chuo alichosoma Nabii Elia, chuo alichosoma Musa, chuo alichosoma Ibrahim, chuo alichosoma Danieli, chuo alichosoma Yeremia, chuo alichosoma Yesu, chuo alichosoma Petro. Huwezi kuona hizi njaa tu. Thesalonike 4 mstari wa 11. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Fuatilia walioenda kusoma, hawana haja ya kitu chochote hawa. Hawana haja ya kitu chochote kweli, hawana haja. Sio ndo wahubiri wazuri sana wa sadaka hawa. Mafungu ya 10, sadaka, kumtunza mchungaji, safari ya mchungaji, wamejaza michango. Kanisani mpaka mtu anashindwa kupumua, anafika mahali anasema, leo nini kanisani? Ah, siendi. Niliahidi mchango sijatoa. Niliahidi yani leo kuna ni siku ya changizo, siendi. Yani watu sasa hamu ya kusali hamna kwa sababu ya wingi wa michango. Nani mafundi wa kuhubiri matoleo? Nani mafundi wa kuhubiri sadaka? Mafungu ya 10, kumsafisha mchungaji, kumtegemeza mchungaji, ni hao waliosoma. Kwa nini wanafundisha hivyo? Njaa inawapush na sukuma, sema tu, sema tu, sema hubiri haya ndo neno la Mungu, hili ndo neno. Njaa. Jitahidi kutulia, fanya kazi ili uenende kwa adabu mbele yao walio nje. Walio nje wanajifunza kwa ubora wa unayoyafanya, vile unavyoiweza familia yako, unavyoitunza, wanakula vizuri, wanavaa vizuri kwa gharama zako, unakuta wanasogea. Mimi nayeongea, watoto wangu hapa mara nyingi husikia vizuri ni waongoze kwa sababu ya vile wanavyoniona ninavyosimamia familia kwa gharama zangu, kwa gharama zangu. Yaani kwa ubora, pesa kidogo inavyotumika, ninavyoweza kutafuta pesa pamoja na uhubiri huu, ninavyoweza kufanya kazi pamoja na uhubiri huu. Ni kweli naweza nisikusanye nyingi, lakini zile chache ninavyozitumia kwa akili kubwa. Unakuta sasa, mchungaji, sisi tulikuwa na pesa nyingi, lakini bado tulikuwa na madeni, lakini baada ya kuiga akili yako, pesa hata tukipokea mshahara mdogo inabaki. Tumeiga akili yako. Jambo la tano katika sifa sita ambazo lazima awe nazo zote au nyingi mhubiri anayesomea uchungaji au uhubiri. Sifa ya tano ni mwenye roho mbaya na moyo wake hujisikia vizuri wengine wanapoumia na yeye kupata faida. Ni mwenye roho mbaya. Ukisikia sasa wanaofanikiwa kusajili makanisa, basi amesomea na kiwahi kuchomekwa kitu fulani kwa hila yao, kwamba mhubiri ambaye anaweza kusimamia kanisa lazima awe na cheti, sio degree, sio na nini. Kwa hila yao, sio serikali. I'm telling you, serikali imejaribu kuliiga hilo na kulitamka hadharani kwamba sasa tutaangalia watu wawe wamesoma.
inarudi nyuma, kwa sababu kuna ukweli mwingine unapiga kelele kwenye mioyo yao kwamba uhubiri hausomewi, uchungaji hausomewi. Inajaribu serikali ikubaliane nalo, inaona inajaribu ingeiga Rwanda. Rwanda lazima inaona, nikiangalia maisha yao waliosoma hawa ni mangumashi. Lakini pia serikali ya Tanzania ina roho ya Mungu, kwa kujua au kwa kutokujua. Sababu wingu la Mungu lipo Tanzania, na mimi nishasema mimi ni miongoni mwa watu ambao nitajaribu kuifanya taifa la Tanzania kuwa taifa teule. Hata wanaosema taifa la Tanzania si ni taifa baba, si ni taifa baba, wakati unaacha tu watu wanafanya dhambi wanasema taifa baba, taifa baba, taifa. Hakuna cha baba bwana. Tuwabadili watu waache dhambi, liwe taifa ambalo watu wanaogopa kutenda dhambi. Yaani muovu anajificha kuonekana mitaani. Ndio talifanya taifa baba. Nafikiri inakuwa taifa baba tu, umeiacha mijitu inatoa rushwa, inafanya uzinzi. Taifa baba. Mimi ni miongoni mwa watu nitajaribu. Na ndio maana huwa naongea na kuambia viongozi na watawala udhaifu mwingi sana, udhaifu mwingi sana kwa hatari yoyote. Hatari yoyote. Sasa ni mwenye roho mbaya, ni mwenye ambaye moyo wake hupenda sana, yaani hujisikia vizuri, anajisikia vizuri kama kuna watu wanaumia. Hii mijitu iliyosajili makanisa hii ndio inayopeleka kesi mahakamani kunyang'anya majengo ya watu. Alikujengako kisa liliweka kivuli pale, kikosi kazi cha Injili. Huyu mtu kauza ng'ombe, kauza mashamba, kaanza hilo kanisa kwa tabu, kwa muda mrefu. Alafu baadaye lenyewe linamdai mchango, linataka huyu mtu atoe 200,000. Mtu huyu hana 200,000 hiyo, na kunyang'anya jengo zima. Mikatili, mikatili, imeviumbe mikatili. Nina roho mbaya. Kisa nina degree nilisomea. Ilikufundisha kuwa na roho mbaya, mtu wa Mungu. Degree ilikufundisha kuwa na roho mbaya. Sikia Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa kwanza. Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zisizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Basi mkiwa mna mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Nasema hayo nipate kuwataharisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakia ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao, na hata za ndugu zenu. Angalia jamaa inayoitwa maaskofu, inayoitwa maaskofu. Lenyewe limekaa tu linazunguka kwenye kiti Dar es Salaam, nazunguka tu kwenye kiti. Halijui tabu za wahubiri wake, halijui wanamopitia, halijui wamefikaje walipofika. Lenyewe ni kupoint tu. Jamani, chango taifa tunajenga, jamani, safari ya mchunga, jamani, mchungaji anataka kwenda kuhubiri redioni, jamani, askofu, jamani, nina mipambe inaitwa mikatibu, miweka hazina, mizee wa kanisa. Kazi kuumiza maisha ya watu. Linalo mbaya kisa lina degree. Hiyo degree, mimi nadhani roho iliyo nyuma ya vyuo ama kuna kipengele mahususi cha kuwafundisha kuwa makatili. Na nimekwambia uongozi wa kiroho hausomewi. Hata uongozi wa kawaida, hata uongozi wa kawaida hausomewi. Ni utawala unaosomewa. Utawala, kuwa mtawala ndo kunasomewa. Huwezi ukasomea kwa kiongozi. Mimi naamini hata Magufuli hajasomea hata masuala ya siasa, masuala ya uongozi. Nini kinampa Magufuli kuongoza vizuri? Fuatilia vizuri historia ya Magufuli, haina makando kando mengi. Uongozi hausomewi wala sio kipawa cha kwa mtu kinashuka kwa mtu kutoka. Huyu mtu akishakuwa safi, Akisha kuwa safi, akawa na uthubutu, huyu ataongoza tu vizuri. Uongozi hausomewi. Nawaambieni, uongozi hausomewi, ni utawala. Ni kuwa mtawala ndo kunasomewa jinsi ya kuwatawala watu, jinsi ya kuwaminya watu wasiseme, wasiongee, wasilalamike. Wakilalamika unachomekea kwa msajili. Au msajili cheti, walete cheti. Wapite CPCT. Unajua na CPCT ni nyewe. Wapite CPCT. We, hii katiba ya Tanzania nataka mtu aabudu anavyotaka. Sio aabudu CPCT anavyotaka. Aabudu yeye anavyoona vema. Kikubwa asivunje sheria za nchi. Asiibe, asizini, asimdhulumu mtu, asitoe rushwa, asipokee rushwa. Mtu anahubiri watu washinde, waishi maisha ambayo hawadhulumu, wanafanya kazi zao, wanaishi kwa gharama zao. Huyo ni mbaya, ila huyo atakayekuwa ananyang'anya majengo ya watu kisa na digrii. Kisa na digrii watu wamesoma. Jambo la mwisho, ana mashaka kuhusiana na Mungu. Ni mtu asiye na msimamo. Ni mtu asiye na msimamo. Ana mashaka kuhusu wito alioitwa nao. Aidha akaambiwa hukufika hata chuo, hukusoma shule, ushara pili, huwezi kuhubiri, basi kaongeze chuo cha Biblia. Ana mashaka kuhusu wito alionao. Nikwambie, wito ulionao unamhitaji Barnaba, unamhitaji Marko, unamhitaji Anania, unamhitaji Elia ukiwa Elisha, unamhitaji Musa ukiwa Joshua na Kalebu, unamhitaji Yesu ukiwa ni Petro na Yohana, unamhitaji Paulo ukiwa ni Timotheo. Mimi sioni haya kumtaja Ramsey Ngwejera. Mpaka leo hiyo ukiangalia rafudhi na uongeaji wangu, naona kwa kipande kikubwa bado naongea na kuishi kama Ramsey. Role model. Role model. Wakati fulani niliwahi kuwa chini ya ndugu alikuwa anaitwa Mwakarasia. Mimi nilikuwa naongea kama Mwakarasia wa PCGT. Alifundisha kuhusu Roho Mtakatifu na ndoto na kuota na nini na kutabiri. Mimi nilikuwa naishika yale vile vile na kuongea kwa toni yake. Kwa nini? Alikuwa role model. Alikuwa role model. Nikatoka pale nikaingia kwa Ramsey. Alikuwa kipande kikubwa. Kipande kikubwa. Alinifanya kuwa hivi nilivyo. Hainipa uhakika sana kwa Mungu kutembea na mtu mnyenyekevu, sio kutembea na mtu aliyesoma. Mungu hatembei na mtu aliyesoma. Mungu anatembea na mtu mnyenyekevu. Narudia tena, Mungu Yesu ukisoma ile Yohana 7 niyo kusomea, anasema anayeyatenda mapenzi ya Baba yangu atajua na uwezo wa kunena na kuishi navyonena mimi. Mungu anatembea na unyenyekevu. Unyenyekevu sio kupiga magoti, sio kuinua mikono juu. Unyenyekevu ni kufuata unayoelekezwa kwa moyo wa ndani, kwa moyo wa dhati. Na mashaka juu ya Mungu aliyekuita. Kusoma ni kukabidhi wito halisi wa Mungu na kurudi na cheti. Kusomea huduma, kusomea kuhubiri, kusomea uchungaji, kusomea uinjilisti. Kama uliitwa na Mungu kabisa, basi ujue unachokifanya hapo ni kwenda kukabidhi wito na kurudi na cheti. Basi utakayokuwa unahubiri wewe ni yale uliyosoma kule. Kwa sababu kuhubiri, kwani jambo gani tunalohubiri sisi? Bado tunahubiri maisha. Nilishindwa hiki na kiweza, niliweza kwa njia hii, kwa maandiko haya na mhubiri huyu, leo nimebadilika hivi, fafanuzi zilifafanuliwa hivi, zikanibadili hivi, leo nimebadilika hivi. Ndo tunachohubiri. Tunahubiri mapito ya tulimopita.
Mwenyewe. Hebu nikusomea hapa katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana, sura ya kwanza mstari wa 3. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale waliokuwa katika dhiki za namna zote kwa faraja zizo hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Mstari wa 7, na tumaini letu, lakini ikiwa, mstari wa 6, lakini ikiwa sisi tu katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua kuwa kama vile mlivyo washirika wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washirika wa zile faraja. Mungu anatufariji, Mungu anatuongoza, Mungu anatunyoosha, baadaye tuwanyooshe watu. Anatufariji, tukafariji watu. Anatutoa kwenye dhambi, kwenye uongo, kwenye zinaa, kwenye kutoa rushwa, tukatoe watu wanaohisi hawezi kuishi. Mimi nina trafiki ambaye kaamua kaona radhi asiingie barabarani kwa sababu atatofautiana na wenzie wanapochukua, yeye asichukue. Lazima atatengeneza shida fulani pale katikati kubwa sana, kubwa sana. Tuna mabinti ambao wanasimamia vyuo mahali, anakwenda kusimamia mtihani, wanafunzi wanakusanya pesa, wa vyuo wanakusanya pesa, wanasema mzigo huu hapa, turuhusu tufungue mitihani, tufanye tujue majibu, au tunaomba majibu. Binti atakataa hizo pesa, anakataa hizo pesa, anakataa. Lakini maisha sasa, kwambia mshahara unatosha babu, unatosha mshahara. Zamani pamoja na kuchukua hizo zote vilikuwa havitoshi, vilikuwa havitoshi. Huo ndio uhubiri. Kwa nini wanabadilika? Wanamuona baba yao pia alipita humo, anawaonyesha njia ya kuishi bila kumwonea mtu, na ukaishi kwa ubora, kwa kazi na mshahara na kipato kile kile unachokipata, kwa kuwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kusoma ni kupenda kuwa mtawala. Kuongoza watu hakusomewi. Kusoma ni kutaka kujua, kuongea kwa ufundi, alimaarufu kuongelea puani, wala sio kuongea kwa neema ama ndo upako. Nenda mlimani, ishi, uwe na muda wa kutosha kila siku kukaa kanisani ukiutafuta uso wa Mungu. Utakuwa baraka kuliko aliyesoma. Tafuta director Marko, Barnaba, Paulo. Tafuta Yesu, tafuta director. Wapo, ila watasimamia uhuru wako wa kutokufanya kazi. Unasema nina wito. Uhuru wako unashindwa kuyaweza mambo ya nyumbani mwako, ya maisha yako, uogi, ufui nguo, hudeki, upangi vitu vizuri. Sema na wito. Hayo director atasema lazima wito huu ukusaidie wewe kurekebisha mambo yanayohusu wewe. Ndevu tu unaziacha ovyo ovyo, nguo za ndani ufui, huogi, unaruka siku, unanuka. Tumia tu perfume ya ujanja ujanja wakati hujaoga. Director atakunyosha. Nimeongea kwa urefu sana, nimeongea kwa urefu, lakini nadhani umefahamu sifa sita za mhubiri, la mtu anayekwenda kusomea uchungaji au uhubiri. Sifa sita, sifa sita. Niko hapa. Waza lolote, chukia vyovyote, chukia vyovyote. Hivyo nilivyoongea ndo nilivyoongea. Nipeleke kokote, hivi nilivyoongea ndo nilivyoongea, na ndo nitakavyoongea.
Hongera kwa